My good fans, welcome and welcome here to this great platform. Leo niko hapa peke yangu leo, hamuoni Lavender in any of my side here, na ni kwa sababu ya tumepitana kiasi, tumekosana kiasi, but si ile ya tuongei, tunaongea, but there are things zenye yeye hataki kuzungumzia. But you know, at the end of everything I have to make peace with my heart. Lazima nijigundue na nijue kuna life after rejection. Okay, let me call that rejection because mi nilitaka sana kukaa na yeye na nimempenda na nimeishi tu kumpenda, but yeye ni kama yuko, yeye ni kama hakuna love kwake. Juu from the look of things venye ananiambia yeye amejaribu sana ku create love. So unajua mtu ana create love inamaanisha hajai kuwa nayo ama ana. Imefika mpaka to an extent ananiambia ati what we had ilikuwa utoto tu, ilikuwa tu ile mchezo ya utoto, si ati ilikuwa something serious. So I was shocked. Juu after all, okay, watu hukosea, hakuna mtu ako 100% perfect na kuna forgiveness, lakini mahali inafika mtu anakwambia ati what we had before ilikuwa tu utoto, like tulikuwa tu hapo, hakuna kitu ilikuwa inaendelea, ni kama saa mcheza kalongolongo sasa. Hiyo point mi ilini hurt. Juu imagine unaweza kuwa unapenda tu mtu hivyo, alafu anakwambia what we had ni utoto, anaambia what we had sasa hii ya recent ati ilikuwa mimi taking care of my kid. Guys, mi husacrifice sana, mi husacrifice sana. Kuna vitu mingi mi huacha kufanya zenye zinanihusu because I want to make them comfortable. Na ikifika mtu anakwambia that, inafika mahali mpaka yani unahisi ni kama ni the end of the world. But mimi bado sita, okay, mimi kama ni mambo ya love, mimi itabidi tu nimesare sasa. Mimi sasa nimeinua mikono, nimejaribu. Manze kama sasa kama nitakuwa nafanya makosa kutoendelea, manze you have to blame me for that. Just blame me for kutoendelea kutoka hapa. Juu mimi mahali nimefika, nimefika mwisho. Na sina more energy ya kuendelea. Juu nimeambiwa several times like manze haiwezi, haiwezi. So itabidi tu nimeitii. Itabidi tu nimekubaliana na ni move on. Nijue what we have between me na Lavender ni kulea tu mtoto. Because in the recent past, like ilikuwa juzi aliniambia ni concentrate na kulea mtoto wangu juu haoni kama tunapelekana na yeye mahali. Unaona? Reason aniambii mbona anafeel kama hatuwezi kuwa na yeye. Ananiambia tu ni muda tu, give me time, give me time. Na nashangaa kwani anahitaji time inatoshana aje? Na si mara ya kwanza ati tunatongozana mara ya kwanza. Hatutongozani mara ya kwanza. Juu kuna vitu mingi zimehappen zenye maybe hatujaweka kwa mtandao. Juu hazifai kuwekwa kwa mtandao. Lakini ikifika mahali yani mpaka mtu anakwambia, unajua kama hupendi mtu, wewe mwambie from the word go. Usiache a struggle kabisa like for the longest time. Alafu baadaye ukuje kumwambia haiwezi. Kama roho imemkataa, imemkataa. Unaona? Na kama if you want time from someone, make sure you love that someone. Juu imagine from imekuwa miezi kama I guess kama 6-8 months huko. From the day nilikuja venye tulikaa chini mimi na yeye tukaelewana aje we can do this together. So after hiyo miezi yote, miezi 8 mzima, we have shared nothing. Hatuwezi sema hata tumeshare bed, no, because sikuwa nataka anything informal. Nilikuwa nataka kila kitu ikuwe like hakuna kitu tunafanya mbaya. Mimi sikuwa nataka ati yeye like mi nataka love, nataka family, tuendelee. Yani already tulisha mess na yeye, tuko na mtoto. Okay, I cannot call that a coordinate kumess. Hiyo ni baraka. But sasa ikifika mahali mtu hataki tulee mtoto na yeye, maybe ako na reason zake.
Zenye maybe hataki kusema. Juu nimejaribu kuongea na yeye nisikie kama kuna kitu ya maana ananiambia. Ananiambia tu time not yet. Hiyo tu ndio reason. Hana reason nyingine. Juu mimi hakuna kitu sijafanya. Guys, mimi nikikupeleka mahali naishi, hata huwezi amini. Juu mahali niko saa hii, si ati niko na job, naweza sema niko na job. Mi job yangu ni ya commission, ni car wash. Unalipwa na commission na mali hiyo nini, mali location hiyo car wash, hadi customers ati wanakujanga kwa wingi. So unapata per day ile pesa mingi naweza kuwa nimemake tuseme ni 300 to 400, na hiyo ni maximum 400. Hii 400 lazima nijinyime juu najua at the end of the month nafaa kulipa rent ya nyumba mbili. Na the last time kama sijui kama nilionyesha mahali nilikuwa naishi the first time. Nilikuwa nakaa nyumba fulani nilikuwa nalipa 4500. Alafu sasa the moment nini, nikaona pia hii side ingine Faustine ana struggle sana juu pia ako na mahitaji yake kadhaa na bado anajibuild. Si ati ako na kazi, pia yeye ana struggle saa hii, ana struggle. So mimi nikaamua siku nini kumpunguzia mzigo kwa sababu pia anaishi na hawezi enda kuishi na sister yake. Mimi nikasema mi acha nichukulie hapo niendelee juu ule ni mtoto wangu, siwezi taka akiwa kwa mazingira yenyewe haifai. So mi nikaamua acha niwachukulie nyumba, nikawachukulia nyumba ya hiyo nyumba inalipwa 5000 na yangu ilikuwa inalipwa 4500. Sasa hiyo ina total to almost 10,000. Na hiyo pesa tuseme on average ukitafuta nini, ukiweka hiyo pesa ya hiyo 300 kila mwezi itakuwa kama 9,000. Sasa 9,000, nyumba ni 10,000, sijakula, mtoto hajasoma, hajafanya nini, you know the struggles. Juu sometimes mi hata kuna time yenye mi hata hutoka huko kazini late ndio nipate at least something. Kwanza hakuna kitu mi hunibore maybe kama time yenye maybe mi nahisi vibaya sijaenda job. Juu mi najua huyu mtoto anahitaji fee. Kidogo kidogo huyu mtoto anafanya nini? Anahitaji fee, anahitaji kuvaa, anahitaji kukula, ile nyumba inafaa kulipwa. Mi nikaamua wacha nitafute nyumba ingine. Actually sasa nakaa nyumba ya 1500 ya mabati. Cause mi nilikuwa nataka tu akuwe in a comfortable life. Mi nikaingia kwa nyumba ya mabati, yeye nikamchukulia 5000, hapo ndiyo anakaa. It's a single room but iko afadhali, mazingira yake si mbaya. Ndio at least hata mtoto akilala wako safe. Hata mimi nikiwa mahali niko najua wale watu wako safe. Unaona? So imefika mahali yani akiniambia hivyo na feel wasted to some extent, na nimejaribu sana ku make things right. Juu mimi kama kuna makosa maybe nilijiwekea ni ile unajua, okay, when tukizaa yule mtoto tulikuwa wadogo. Tulikuwa wadogo sana. Juu ukitoa miaka tuko nayo na yule mtoto itakuwa chini sana. So si ati tulikuwa tumejipanga tukasema sasa tunataka kuzaa. No. So lazima tu take care of huyo mtoto. Lazima akule, lazima afanye everything. So me I feel very wasted. Juu miezi 8 ni mingi sana ya kuweka mtu pending. Like miezi 8 unamwambia tu time will come. Mbona usiambie tu mtu wenyewe haiwezi, haiwezi kabisa. Najua tu wenyewe the only thing we have between me na yeye ni only bond ya mtoto, hiyo ndio inatuleta pamoja. Ningejua hivyo at least maybe ningeacha kuwa na stress mingi, nifanye nini, nijue yenyewe focus na hii, uachana na hii. So mimi I'm trying to make things right from my side, ni make our lives comfortable. Mpaka ikafika tu mahali nikasema sasa at least ndio nipunguze, inaitwa aje, at least ndio nipunguze mahitaji, acha at least to move in, tukue as a family. So whenever we want to do anything, tunafanya kitu kama familia. Tuache kulipa nyumba moja, nyumba mbili. At least ni ile kitu nakula ndio, yani ile kitu, yani tu kama ni food, unajua tu shopping ni ya familia. That's all I wanted. Na the biggest thing yenye bado ilikuwa there ni nilikuwa nampenda. Sikuwa tu na move in juu ya sijui kupunguza mahitaji nini nini. Ni kumpenda. But hizi zingine ni zile tu supporting reasons. Umeona? So mi nilifeel too wasted sana. Nilisikia vibaya. Okay, I'm strong. I can't, siwezi lia. But ile life nilikuwa najiweka Soon soon I'm taking you through my house muone, and nitawapeleka house tour muone kwangu kunafanana aje. Na I do not deserve that. Siku deserve hiyo. Mi nilikuwa nataka tu ni raise nilee familia mzuri, familia yenye kila mtu unajua kuna mtu mwenye hataki kuwa na familia. Kila mtu anataka kuwa na familia. Na hiyo ni dream ya kila mtu. Mi hukuwa happy sana cause I have a baby. Niko na kijana pale, at least nikifanya kitu niko na reason ya kufanya kila kitu nafanya. Lakini sasa ikifika mahali huyo mtu mwenye unafaa kusaidiana na yeye anakusukuma wewe ni kama wewe ni stranger, hiyo kitu ina hurt sana. Nimejaribu like naona from the day juzi after rejection, manze nimekuwa na very hard time hadi focus, like focus kabisa. Juu unajiuliza, the last time nilimuuliza, unajua ukisikiza venye anaongea una feel like there is a very positive answer yenye utapata kutoka kwake. Unasema tu let me keep pushing pushing pushing, at least at the end of the time at least utakuwa umefanya nini, utakuwa at least umesaidika ama mta move in, mtalea familia.